Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika eneo la bandari ya Dar es Salaam, ambapo amewataka viongozi wa bandari kuhakikisha wanasimamia miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati bila kuathiri shughuli zozote za kibiashara katika bandari hiyo.
Ndio.
Waziri Mbarawa pia amesema serikali imeweka mkakati wa kuhakikisha inakarabati gati namba 1 hadi 7 ili kuweza kupokea meli kubwa kuingia na kutoka wakati wowote ule.
Tunajenga bandari kwa ajili ya kuteremshia na kupakilia magari, yaani roro. Hapa tulipokuwa zamani hapa palikuwa ni sehemu ya bahari, sasa tumejaza mchanga, tumereclaim na sasa tunajenga gati mpya kwa ajili ya kupakilia na kuteremshia magari. Vile vile tunaendelea na ujenzi kutoka gati ya kwanza mpaka gati ya saba, tuhakikishe kwamba gati hizi sasa baada ya ukarabati unaofanya ziweze kuruhusu meli kubwa za kisasa zinaweza kuingia wakati wowote. Mradi huu unaharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 336.4 kwa hii awamu ya kwanza tu ambayo inahusiana na kwanza kujenga hii gati kwa ajili ya magari, pili ukarabati wa gati namba 1 mpaka namba 7, lakini kuna awamu nyingine ambayo itaendelea, awamu ya pili ambayo na yenyewe itaharimu takriban jumla baina ya awamu ya kwanza na pili takriban bilioni 952. Kazi inaendelea vizuri, ingaje kama tulivyoona hapa tumepata changamoto kidogo, kwa sababu wakati tumeanza kutayarisha kazi hii hatukutegemea tutakuta udongo laini. Kama unavyoonekana kuna udongo laini. Sasa hile inabidi tujipange upya, twende chini kabisa, tutoe udongo wote laini, tuhakikishe kwamba gati itakayojengwa hapa itakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua mizigo mikubwa.
Naam, mambo mazuri hayo kutoka huko bandarini kama alivyosema Mchox kabla kwanza kutupatia hiyo ripoti ni kwamba gati inajengwa sasa pale ya kuweza kupokea magari, Lakini vile vile wanaendelea kujenga gati namba 1 mpaka namba 7.
Magari. Kufanya ukarabati pia namba 7
Ina maana wakishafanya ukarabati huu meli kubwa za kisasa zinaweza zikawa zinaweza kuja kutia nanga hapa.
nanga muda wowote ule.
Sasa unajua maana meli kubwa za kisasa ina maana kwamba hata zile meli zinaitwa cruise ships au cruising boats kama zipo, ambazo mara nyingi zinabeba watalii, zinaweza zikaja zikatia nanga na zikitia muda wote na
Kati na kwa muda wowote. Unajua kwa ile msemo muda wowote?
masaa 24
Kuna maji kupwa na kujaa.
na kuja. Aha, wewe mtu wa pwani bwana.
Mtu wa pwani. Naweza nikakupa
Kwa muda wote maji yawe yameupwa au yameupawa.
Sasa kuna bandari nyingine. Kuna bandari moja maji yakitoka meli iko kwenye gati pale. Yaani wewe unaweza ukaenda mpaka kwenye ukaishika meli hivi ukatembea.
Ukatembea hivi Lindi hapo.
Lindi hapo sio mbali.
Napo.